Ndani ya hii timu. Mimi siamini kama huu mfumo wa kusema bwana upande huu kutakuwa kuna mwenyekiti sijui wa bodi na upande huu kuna mwenyekiti wa timu hawatatoboa. Simba wanasema wao nguvu moja, waunganishe nguvu hizi. Yani mwekeza yani wakishaunganisha nguvu moja wakawa na kiongozi mmoja wa juu, amini watatoboa.
Sasa hawaaminiani.
Yule yani yule sawa, sasa watengeneze mfumo ambao utasababisha kiongozi mmoja atakayekaa pale juu atakuwa na nguvu hadi kwa mashabiki.
Amekwambia hawaaminiani
Kusiwe na kusema huyu ni mwenyekiti wa mashabiki, huyu ni mwenyekiti wa bodi. Simba ikiendelea hivi hivi kwa kusema huyu ni mwenyekiti wa bodi, huyu ni mwenyekiti wa mashabiki, mimi naamini wataendelea kuhujumiana.
Unajua
Ili watoboe, apatikane mwenyekiti mmoja ambaye atakaa juu, atakuwa mwenyekiti wa wote kuanzia kwenye bodi hadi mashabiki.
Sasa hiyo Mwayombo inategemea na framework ambayo mmeichagua nyie ya uongozi, kwamba mnataka muwe na uongozi wa format gani, kwa sababu lengo hapo maana yake ni kujaribu kutengeneza
Na
ambao unatambulika kikatiba.
balance ya uwakilishi wa pande zote. Kuna watu hapo wanalinda maslahi ya kampuni ya upande wa Mo Simba, kuna watu wanalinda maslahi ya upande wa Simba Sports Club Holding Company.
Ndio shida inapoanzia hapo sasa.
Kwa hiyo wakishaungana, ndio maana kwenye ile bodi ya wakurugenzi ina wajumbe kutokea upande wa kampuni ya wawekezaji na wajumbe kutoka upande wa wanachama. Sawa. Kwa hiyo wanavyotengeneza ile safu ya uongozi, ndio maana kila watu lazima watengeneze mihimili yao kwa ajili ya kutetea maslahi yao. Kwa hiyo wakisema watengeneze tu watu hivi wa straight line, watatoka upande upi? Watatoka upande wa Mo Simba kwa Mohamed Dewji au watatoka upande wa wanachama?
wachanganyane. Yani
Sasa wakishachanganyana, maana yake ndio umekubali huo mfumo wa uongozi wanaotumia Simba, ambao lazima kila pande iwe na watu wake wa kusimamia maslahi yao.
kwa sababu mimi nachopinga upande wa Simba kuwa na mwenyekiti anayetoka kwa mashabiki, kuwa na mwenyekiti wa bodi. Hii hai.
Atoki kwa mashabiki. Murtaza Mangungu anatoka upande wa wanachama ambao wanamiliki 51% ya hisa.
Na huyu ndio anayetambulika.
Kama upande wa Mo Simba ambao wanamiliki asilimia chache kwenye hizi hisa, anatoka mkurugenzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yaani.
Wewe unafikiri hawa wenyewe watakuwa connected na nini wa upande huu?
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine Oscar.
Kwa mfano kama mpaka leo hii bilioni 20 za Mohamed Dewji ambazo bado hajaziweka kama ambavyo wameeleza kina Masudi juzi, hajaweka mzigo, si ndio? Na yeye anasema kwa mujibu wao kwamba mzigo ambao amekuwa akiutoa kwa kila msimu kusajili, mishahara, lelele, yeye amejumlisha, anasema ule ndio ukonvertiwe kwenda kwenye bilioni 20 na kuna mzigo anadai.
kwenye bilioni 20.
Sasa Rehema.
Ndio maana mimi nikasema pale pale, umesikia Mwayombo, ndio maana nikasema pale pale tatizo lipo kwa mwekezaji na zile bilioni 20 ambazo aliahidi akasema kwamba zitaingizwa kwenye akaunti na mgogoro wote unajua, mpigie mgogoro wote umeanzia kwenye hizo pesa, kwa sababu watu wanajua kabisa sisi timu yetu ina mafanikio na tunapata ule mgao kutoka kafu, hatuoni huo mzigo uko wapi.
Nani atalinda hayo maslahi ya hiyo sasa? Draw tayari nimechezesha Najaribu kumpigia mwakilishi hapa.
Na kama tungekuwa na huo mzigo wa kutosha, na maana hata sajili zetu tungekuwa tunafanya usajili wa maana, kuleta wachezaji wa maana, lakini mwisho wa siku tunakuja kuleta watu wanakuja kurukaruka, hawana tofauti na wachezaji wetu wanaotoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa kuna haja gani?
Na sio tu usajili, kwa sababu kama mzigo ukishawekwa direct, maana yake ni kwamba kuna faida ambayo watu wanakuwa wanaipata kila mwezi, kwa sababu ile fedha sinakuwa imewekwa kwenye mzunguko. Umeelewa eh? Kwa hiyo kunakuwa faida ambayo timu inaendelea kupata kupitia ile fedha.